Halmashauri ya Ikungi inaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi tumepata shilingi bilioni 2.64 za mgao wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mpango dhidi ya uviko 19 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 132 vya madarasa. Idara ya elimu sekondari ilipata fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya vyumba vya madarasa 67 katika shule za sekondari 28, na idara ya elimu msingi ilipata kiasi cha fedha shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 65 kwa shule shikizi 16 ambazo ziko katika wilaya yetu ya Ikungi. Katika kufanikisha ujenzi wa vyumba vya madarasa haya, tunapenda kuwashukuru wananchi wote wa wilaya ya Ikungi kwa ushirikiano mkubwa uliowezesha miradi hii kukamilika kwa wakati na kutekelezeka vizuri. Wananchi wamejitolea nguvu kazi zao kwa umoja wao kwa kushiriki kusomba mchanga, kujaza vifusi, kuleta mawe na kufanya shughuli nyingine ikiwemo utekaji wa maji ili kufanikisha zoezi hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021 niko mbele yako kukabidhi vyumba vya madarasa 132 katika tukio ambalo linafanyika katika wilaya yetu ya Ikungi. Sisi tulipewa kazi ya ujenzi kama ambavyo amesema Mwalimu Dorothy Mwaluko, kazi yetu ni kujenga, ni kusimamia, na sisi tunamshukuru Mungu tumeweza kuifanya kazi hii kwa ukamilifu na kwa uaminifu, kama ambavyo umetembelea na kuzindua majengo mawili ya shule ya sekondari ya Isuna, ikiwemo ni miongoni mwa madarasa ambayo tumeyajenga katika wilaya yako ya Ikungi.